Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kufanya vitu vikubwa sana kwa mashabiki zake, lakini pia kwa watu ambao wanamfuatilia kwa ukaribu kwa jinsi ambavyo anajituma. Lakini update ya leo inajikita zaidi kuhusiana na uamuzi aliofanya kuhusiana na Tanasha Donna Oketch. Mwanadada huyu kutokea pale 254 nchini Kenya amezidi kumake headline kubwa sana kutokana na jinsi ambavyo anajiweka na jinsi ambavyo maisha yake yanaendelea kila siku, hategemei kiki, lakini pia amekuwa yuko real sana kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri, na pia maisha yake yanaonekana kuwa na furaha zaidi kutokana kutotegemea zaidi kiki au zile attention za watu kwa ajili ya kufanya kitu fulani tofauti na ilivyo kwa Diamond. Sasa Diamond ni mtu ambaye kiukweli anategemea sana attention, na inasemekana hivi kwa baadhi ya wadau wakisema kwamba Diamond ni master wa kiki. Lakini sasa shida ni kwamba Diamond kuna mambo mengine waga si kiki, waga anafanya kweli, na kiukweli watu wengi wanakuwa sasa kama ni jealous au kama ni wivu, wamekuwa wakizungumza kwamba anafanya vitu vingine kwa ajili tu ya kuweza kujisifia na vitu kama hivyo. Sasa uamuzi ameufanya Diamond ni kwamba ameamua kuwa kutulia kwa Tanasha kwa sababu ameona kabisa kwamba kurukaruka huku na huko ni kitu ambacho kinamfanya kama kumpotezea kama credit fulani hivi kwa jamii, na credit hiyo inabidi atulie na mtu mmoja ambao kiukweli itamsaidia kuweza kuwa mtu ambaye wa tofauti kidogo, kwa sababu Diamond na Tanasha ilikuwa ni bondi ambayo kiukweli ilionekana kubamba sana East Africa. Na pia uzuri wa kapo yenyewe ni kwamba iliwahi kutoa ngoma au kibao kikali ambacho kiukweli kiliweza kumpa umaarufu Tanasha. Lakini hilo halitoshi tu, ni kwamba hata mwanaye Naseeb Junior ameonekana kufanana sana na Diamond, kitu ambacho kinamfanya Diamond kuweza kujifikiria upya kwamba nini anatakiwa akifanye ili kuweza kutulia na Tanasha. Inabidi aachane na mambo ya kurukaruka kwa maneno ya Mkubwa Fella, ambako anasema tabia ambayo inamkera sana kwa Diamond ni kurukaruka huko na huko, na kitu hicho ambacho kikweli kimeweza kumkera sana meneja huyo wa Diamond. Lakini isitoshe tu ni kwamba hata familia ya Diamond Platnumz kuna baadhi ya wanawake wa Diamond haiwataki kabisa kuwaona kwa sababu inaona kama inawachafulia hivi CV zao, na ndio maana Mama Dangote amekuwa akiwatimua kutokana na tabia zao kutokuwa na mwenendo mzuri. Sasa kitu ambacho familia WCB ambayo inajivunia kutoka kwa Tanasha ni kwamba kwanza kukubali kuwa Muislamu, lakini pia kukubali kuzaa na Diamond Platnumz, kitu ambacho wameona kabisa kwamba ni upendo wa hali ya juu sana, na Tanasha ameamua kujitoa kwa kiwango cha PhD, na kiwango hicho ni kwamba inaonekana kabisa kwamba hawana usemi wowote, lakini pia hawana la kufanya kama kumkomoa au labda kumjudge Tanasha kwamba inawezekana labda hawezi au kuishi na Diamond pamoja ni kutokana na tabia zake. Lakini wenyewe wanaona kabisa Tanasha ana tabia nzuri, hana kiki, hana skendo, hana vitu vingi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hagombani na watu, halumbani na watu, mwanamke msomi, ametulia, mpole. Ni tabia ambazo kiukweli ukiziangalia kiukweli wanabaki wameduaa, lakini wasijue cha kufanya, kwa sababu wenyewe pengine walitegemea kumuona Tanasha akiwa anatulia nyumbani pasipo kujihusisha na mambo ya kimuziki. Sasa shida inakuja ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba kwa kipindi hiki anakomaa na game yake ya muziki, lakini pia game yake ya muziki ndio inayompa kula. Unajua katika wanawake wa Diamond ambao wanajituma sana, Tanasha ni mmoja wapo ambao tunaona ngoma zake kibao ambazo akizitoa zimekuwa zikimsupport kwa kiasi kikubwa, lakini pia zikiwa zinamsaidia kuweza kufikia malengo yake. Lakini pia tunakumbuka kwamba Tanasha wakati anaanza muziki aliweza kupigwa vita sana na watu, na ukiangalia hata ile EP yake ya Donatella ambapo tuliona Diamond alifika pale, na baada ya hapo nikaona Diamond anasema kwamba amepata dharura na ile ilibidi arudi haraka sana Tanzania kwa sababu kulikuwa kuna dharura ambayo iliweza kutokea, na dharura hiyo ilisemekana kwamba Mama Dangote alikuwa anaumwa, lakini zilizo chini ya kapeti ni kwamba Mama Dangote alikuwa haumwi, lakini pia ni kwamba ilikuwa tu ni wenyewe wameona kabisa kwamba Tanasha hawezi kuwalipa kwa sababu ilibidi Tanasha amlipe Diamond Kwa ajili ya kukaa pale. Lakini sasa mambo yote yameshapita, lakini sasa hivi Diamond uamuzi ambao anataka kuja kuchukua ni kuweza kumchukua Tanasha jumla jumla na kuweza kumfanya mke, na jambo hilo kikweli linaweza likampa sana heshima sana Diamond, kwa sababu ni kitu ambacho kila mtu anatamani kukiona kutoka kwa Diamond kufanya kitu kama hicho. Lakini pia inaweza kumpa heshima kwamba sasa ni mtu mwingine tofauti na yule wa awali, kwa sababu tunajua maisha yanavyosonga mbele na kila kuna kukucha ni tofauti na jana. Kwa hiyo Diamond wa jana ni tofauti na wa leo. Kwa hiyo akiweza kumuoa Tanasha basi itakuwa ni uamuzi sahihi kabisa kwa Diamond kufanya, kwa sababu itakuwa ni credit, lakini pia ni heshima ambayo atakuwa amejizolea, sio Tanzania tu wala Kenya, bali atakuwa amejizolea heshima nzima, heshima kubwa sana duniani kiujumla. So dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.